Haya, sasa hizi mzee mwenzangu.
Ah, mzuri mzuri mzee Masego. Ah, na wewe za kutokako?
Hakuna neno.
Ah, karibu kae mzee Masego.
Asante, shakaribia.
Mzee Masego. Mbona unaonekana na mawazo mengi hivi? Kulikoni huko ulikotoka?
Mimi mwenyekiti na hasira sana na ng'ombe wangu.
Ng'ombe yako kwani imekufa?
Afadhali kama angekufa, shughuli ningemzika nikajua huyu ng'ombe wangu amekufa.
Haya, ila
Ila ng'ombe yangu imepotea mwenyekiti, tena kwa mazingira ya kutatanisha kabisa.
Yaani unataka kuniambia mzee Masego, huno wizi wa mifugo umerudi tena hapa kijijini kwetu?
Mpenzi, nimekuweka sana eti eh?
Yaani hata nilikuwa nimekata matumaini ya kwamba utakuja.
Kwa nini nisije tena?
Na hicho ndicho kitu ambacho kinanipa faraja kila siku. Sawa, tuachane na hayo. Unajua endapo nisingekuona hapa, basi hata sijui ingekuwaje.
Kwa nini?
Tatizo wanasahau sana.
Oh, nimekumbuka.
Kesho ni siku ya soko na natakiwa niondoke mapema kwa sababu mzigo unaingia leo.
Alafu mpenzi, vipi kuhusu ile pesa niliyokuambia? Unajua leo nafaa kulipa chama.
Amana, unajua bado sijakuwa vizuri.
Kesi. Kesi kila siku wapenda kulalamika wewe. Siku ukija kuniona na wanaume wenzio usikasirike.
Hapana mwenyekiti, ila kuna vijana katika hiki kijiji wanajaribu kucheza na mimi. Haiwezekani ng'ombe walale zizi moja, halafu asubuhi ng'ombe mmoja ndiye amepotea ametoka.
Kwa hivyo nataka kuniambia ng'ombe wote walala zizi moja. Hai. Na tangu hii ng'ombe ipotee ni siku ngapi?
Hili tukio mwenyekiti ni tangu juzi. Mimi nafanya tu subira, nikidhani labda ng'ombe wangu amekata amerauka malishoni, lakini ilikuwa kinyume, hajaonekana hata sasa.
Haya, kwa hivyo wewe wataka mimi hapa nikusaidie vipi?
Mwenyekiti, mimi nataka ng'ombe wangu.
Ha. Mzee Masego, sasa kwani ng'ombe yako niko nayo mimi?
Mwenyekiti, mimi sina wasiara na hili swala, na watangazie wanakijiji wako, uwaambie mzee Masego amesema anataka ng'ombe yake, na yoyote ambaye alihusika na upotevu wa hii ng'ombe mtakuja kunilaumu katika hiki kijiji.
Mzee Masego, punguza jazba. Madamu ili jambo mmeleta kwangu, wewe wache mimi hapa nitalishughulikia bwana.
Mimi mwenyewe nitachukua jukumu, nitaenda nyumba hadi nyumba kuwaarifu kwamba mimi nahitaji ng'ombe yangu, na nitakula 10, nitaweka 5. Baadaye nitaenda kuangalia ng'ombe wangu. Kwaheri bwana. Kwaheri nenda zangu.
Amana, isifikie hapo basi. Ha? Kuna mchongo nimefanya hivi juzi.
Mambo ndo kama haya sasa. Kesi mpenzi, nakupenda na sikuachi ng'o.
Amana.
No.
Lakini tambua kwamba nakupenda.
Nakupenda pia Kesi.
Mnafanya nini hapa? Midomo mshaweka pamba, mnafanya na nini?
Alafu wewe unapenda kujitia kimbelembele sana.
Acha tuone, naenda kumwambia baba. Tuone mimi na wewe nani mjanja.
Acha niondoka.
Wewe tafuta mume uolewe. Roho mbaya ukiona nyota za watoto wenzio za ng'ara na utakufa kwa wivu bibi upo.
Olewa wewe kwanza. Muone vile miguu miembamba kama kamba. Muone watu wengine nuksi.
Nauliza, niambie ukweli MWANDAMO. Hii ng'ombe ilikata tu, kakimbia kenda zake ikapotea. Iliibwa hii ng'ombe. Ng'ombe iliibwa. Haikuibwa, ilipotea. Niambie ukweli. Ni vijana wa hapa. Walichukua ng'ombe. Ilipotea yenyewe. Waliiba ng'ombe.
Shikamoo baba.
Marhaba mwana. Za utokako?
Salama baba. Vipi? Naona una shughuli.
Hapana mwanangu. Mimi bado akili yangu inauma kuhusu ile ng'ombe yangu. Na ndio maana nauliza MWANDAMO hapa, unaniambia hii ng'ombe iliibwa na vijana hapa kijijini.
Baba, hivi una uhakika huu MWANDAMO wako unakuambia ukweli?
Mwanangu, wa maana mwacha mila ni mtumwa. Hii nilipewa na marehemu babu yako. Na marehemu babu yako alikuwa mganga wa tiba za kiasili mwanangu. Na watu wengi walikuwa wakitoka huko kuja kutatuliwa matatizo yao hapa. Kwa hivyo ni wa kweli kabisa.
Kwa hiyo una uhakika itakuwa vijana wa hapa hapa kijijini, sio?
Waje?
Poa sana bro, vipi?
Fresh, vipi?
Ndio fiti sana, ndio sahi.
Sasa hizi bana, pole nimekuweka.
Tatizo muda bro.
Naelewa, lakini kulikuwa na maswala kwanza lazima niweke sawa. Vipi, tunaanzia wapi?
Hakuna shida bro, hakuna shida bro.
Mbona mchongo wenyewe ndio huu?
Ndio hivyo.
Kivipi?
Asubuhi nimechukua na kaka Isa tukaelekea kule maskani kichinjoni. Tulipofika kule tukakutana na wahusika wakatupa 2500. 2500 tukachukua 400 tukaifanya mambo na usafiri, na zilizobakia kakaangu ndio hivyo tumegawanya sare sare.
Sawa, lakini hizo zingine mpaka lini?
Zingine wametupa hapa mpaka wiki ijayo watatuachia mzigo.
Na una uhakika kama watatoa hiyo pesa?
Na uhakika kwa hilo kakaangu. Na uhakika na tutazidi kufuatilia ndani yake.
Sawa, kwa sababu unajua hii kazi ndugu yangu kwa majukumu sana.
Naelewa bro, naelewa kwa hilo, naelewa.
Salamu zenu vijana.
Salama salama mzee.
Safi mjomba.
Na wewe kesi nikuulize, utaondokaje kule nyumbani bila kuaga?
Mjomba, wajua kidogo nilikuwa na kibarua na wenzangu huku, sasa imenibidi niondoke kabla.
Ya, prika prika za kazi mzee wangu, hakuna shida yoyote.
Ni sawa. Basi kaeni mkijua kwamba mzee Masoge amekuja kule nyumbani kwangu na akaniletea habari ya kwamba kuna ng'ombe yake ambayo imepotea.
Bila shaka ni hapa hapa kijijini. Na ndio maana mimi nilitembea nyumba hadi nyumba nikawaambia nataka ng'ombe yangu, kwa sababu nilijua ni wao hao ndio waliiba.
Basi sawa baba, kama itakuwa umewaeleza hakuna shida, wacha tusubiri baba.
Mwanangu Amani.
Abe baba.
Watu wa siku hizi wanataka cha kuona, na mimi nitawaonyesha kama hawatajitokeza kuniambia wapi liko ng'ombe yangu.
Sina usemi.
Amani.
Abe baba.
Hebu nenda ukanitayarishie kahawa.
Mna habari yote kuhusu hiyo ng'ombe?
Mzee Masego,
Mzee Masego?
Na mbona mmeshtuka hivi?
Ha, hatujashtuka.
wajua mjomba, nashangaa ng'ombe inapoteaje?
Hata mimi pia nimeshangaa hivyo hivyo. Na mke mkuja pia amesema ya kwamba yuko radhi ale 5 na aweke 10 ya kutafutia hiyo ng'ombe wake. Sasa mimi nawauliza tena, mna habari yote kuhusu ng'ombe wake?
Hatuna habari yoyote mzee wangu.
Kusema kweli mjomba, sisi tunafanya vibarua vyetu tofauti na wala hatuhusiki kabisa nao masuala ya ng'ombe.
Kwa hivyo mkae mkijua habari ndio hiyo. Si mmesema kwamba hamjui?
Sasa tujue mzee.
Sawa. Endeleeni na gumzo lenu hapo.
Na leo umeviunda kweli safi.
Karibu.
Jomba.
Jomba leo ushafika.
Saizi.
Mzuri mzuri.
Salama.
Dadako basi ndio ashaunda hivi. Na wewe bukaa hapo tupate kuendelea.